Katika kuendeleza dhana ya nyumba yangu haina mhalifu iliyofanyika katika shehia ya Uzi, Tomondo na Kisauni, Kamishna wa Polisi Zanzibar Hamad Hamis amewataka wananchi kuwa na mashirikiano na jeshi la polisi katika kuripoti matukio halifu. Akizungumza na wananchi wa maeneo hayo katika mkoa wa Mjini, amesema ili kukabiliana na uhalifu ni lazima wananchi watoe taarifa.
Nilisema nianze na hapa halafu niende maeneo mengine ili kazi iendelee. Sasa mkutano huu madhumuni yake ni kuja kusikiliza mnasema nini. Mimi leo sitakuwa msemaji, kwa sababu inabidi kwanza niwasikilize mnasema nini, halafu nione namna ya kujipanga kushirikiana na nyinyi katika kukabiliana na tatizo la uhalifu kwenye eneo letu na maeneo mengine. Itakuwa ni makosa sisi kama polisi kufikiria kwamba matatizo yenu sisi tunayafahamu. Tunaweza tukayafahamu kwa kiasi kidogo sana, lakini nyinyi wenyewe matatizo yenu ndio mnayafahamu, yanayohusiana na masuala ya kiusalama na matishio ya kiusalama. Kwa hiyo lengo kwanza ni kuwasikiliza nyinyi, yale ambayo tunaweza tukayajibu hapa tutayajibu, yale ambayo hayana majibu hapa basi kwa kushirikiana na wenzangu tutaenda kuyatafutia majibu, na mrejesho mtausikia au mtauona. Ninachowaomba muwe wawazi. Kama mnaona kamanda wa polisi kuna jambo alikuwa analifanya halieleweki, basi mliseme hapa turekebishane. Mkiamua kuyaficha haitawasaidia. Sana sana itanisaidia mimi na hawa viongozi ambao nimetoka nao huko nilikotoka nao, kwa sababu mshahara wao wataendelea kupata kama kawaida. Mshahara utaingia kama kawaida, lakini nyinyi mtaendelea kubaki na matatizo. Sasa nawaombeni kikao hiki kiwe cha wazi, usiogope chochote, sema tukusikie, ili tutafute dawa tutibu matatizo ambayo yanawakabili kwenye maeneo yenu. Nadhani tunaelewana.
Kamanda wa polisi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi, Richard Tadeo Mchovu, amesema katika kudhibiti uhalifu hawatompa dhamana kijana yoyote atakayekamatwa kwa uhalifu na atakayemchukulia dhamana atahusishwa katika.
Sasa mtu wa Tomondo yoyote, Tomondo, Kisauni na pale nini Uzi, atakaye kuja kituo cha polisi kutaka kumdhamini mtoto wake ambaye amefanya tukio la kunyang'anya, tukio la kutumia panga, tukio la kukaa kwenye makona hayo yaliyosemwa, huyo mtu akija Mausies, weka ndani. Weka ndani nijulishe. Weka ndani nijulishe. Wananchi wenyewe wamesema. Na hapa tunaandika. Masheha wapo. Koramu yetu, makubaliano yetu, mkataba kati ya wananchi tunaowapa huduma na polisi, ni marufuku kijana yote wa Tomondo atakayefanya uhalifu akikamatwa akiingia kituo cha polisi ni marufuku kupewa dhamana, atatoka baada ya kesi yake kuisha. Yaani uchunguzi ufanyike polisi wa kina wa kutosha, ionekane kwamba alionewa, na wananchi tuandika maelezo, au aende kotini asidhaminiwe. Jambo lingine lililoongelewa ni swala la uadilifu, umakini na uimara wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Kanuni zinataka vikundi vya ulinzi shirikishi vitokane na nyinyi. Lakini nilichojifunza, kuna watu wanavutana. Vijana wale vijana ambao kwa kweli nataka niwaambie nasikitika sana. Nasikitika nini? Vijana mnisikie, kati ya mambo ambayo yamenisikitisha leo toka nizaliwe sijapata masikitiko kama hayo ni hapa leo Tomondo. Maeneo yote ninayopita wanaolinda kwenye maeneo ni vijana. Wanasema charity begins at home. Mambo mazuri yanaanzia nyumbani kwenu. Yaani ni kijana ni tahira, ni kijana huyo kijana ni tahira ambaye uko kijijini kwenu unampora dada yako ili uende ukanunue vitu kule. Huo ni utahira brother. Yaani wewe nyumbani kwenu ulikozaliwa watu watakao kuzika ukifa wao ndio unawapora. Hivi mnanielewa? Si, yani hamuoni kama mnapaswa muende msikitini mfanye ibada maalum ya kuiombea Tomondo? Yaani mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kinyume, nyie mnafanya kinyume. Yaani bala vijana ndio wawalinde. Kwa sababu sisi, mimi nakaa kwa Wamasai. Kule Umasaini, Morani ni vijana. Watu wa kuanzia miaka 12 kwenda mpaka 30 ndio wanaolinda boma. Yaani ndio wanajenga fence, wanajenga uzio kwamba hapa kwetu Tomondo hapa kibaka, takataka haingii hapa.
Tunataka watu wetu waishi kwa amani. Sasa nyie ndio mnapora ndugu zenu, wanawaleta kwao. Huo ni upuuzi. Sasa hilo ni tunda la dhambi. Watu wamekosea. Kama baadaye tutaomba tufunge kwa dua. Watu wamekosea. Nataka leo wito wangu kwenu, kila mzazi akitoka hapa, kila mzazi, baba na mama, kaa na watoto wako, kaeni jiulizeni, Tomondo tuna laana gani? Yaani wewe unatoka kumpora dada yako, jirani yako, unamkata panga. Akiwa hospitali amelazwa pale Mnazi Mmoja, mama yako mzazi anaenda kumwangalia. Akimwangalia amekatwa panga na jirani. Hii kinaleta maana. Si familia za ajabu kabisa. Mnanielewa? Sio kama mnanielewa.
Baadhi ya wananchi walioshiriki mkutano huo wamesema kuenea kwa maskani kila kona pia ni sababu ya kuongezeka kwa uhalifu katika jamii.
Sisi tukisha kufanya kazi ambayo tunaifanya kazi kwa shida, tukakamata wahalifu, alafu wahalifu tukiwapeleka vituoni, mhalifu anapelekwa leo asubuhi, jioni tutamkuta mtaani. Na wahalifu hao hao wanapita mitaani wanasema kwamba mimi hata nyinyi mkinikamata sasa hivi, labda sana sana nitakaa siku mbili, ya tatu mimi nitatoka tu. Kwa hiyo ninalotaka kulifanya mimi nitalifanya tu. Kwa hiyo kwa hili mheshimiwa, tunawaomba kwamba angalau mtu akikamatwa Tomondo, angalau basi aekwe Unguja Ukuu, angalau yule mzee wake awe na safari ya kumtafuta. Hapa sana Ikorekwe na Mazizini na Kijitoupele. Wakipelekwa humo humo, wazee wao wana marafiki zao. Kwa hiyo anampigia simu tu, bwana mwanangu kaletwa hapo, kwa hiyo naomba atolewe. Na anapigiwa simu, share mpe dhamana huyo. Kwa hiyo share anatoa dhamana, anapelekwa mtu anatolewa.
Kipindi hiki cha kiangazi na askari wetu wa shehia nimeshamshuhudia akiwa pamoja na askari shirikishi wa shehia, wale watu wababe na hawawawezi tena, wababe kweli kweli. Maana inafika pahala askari wetu wa shehia hulaumiwa hafanyi kazi, lakini mimi kwa jinsi ninavyoona wale watu, bora asiwafate, ikiwa yeye na askari shehia tu ataumia yeye na askari wake. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, ufanye upendeleo maalum kwa shehia yetu ya Tomondo, hasa eneo hilo, ulete kikosi kazi na isiwe siku moja ikawa basi. Maana huwa mnakuja doria kama siku moja au mbili, afu inapotea miezi miwili, na wao wanasema washashindwa wale, kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaomba kwamba kuwe na msaada maalum kwa eneo lile la Ziwa Maboga, yani watu wasishinde kila siku asubuhi, jioni, maana kuanzia saa 10 ya usiku mchanga unachimbwa.
Usiku kila siku tunakosa amani nje, kama kuna maandamano. Maandamano hayo hatujui yanaanza wapi, yanaishia wapi. Wanakwenda, yani huna raha. Kuanzia huku kote, sijui ndo maeneo ya Bomari huku mpaka Royal kote, amani inatukosesha. Kwa hiyo naomba uongozi uliokuja, kama mlivyo hapo mbele mnavyopendeza, muipendezeshe Tomondo wetu na sisi tuwe huru.
Kwa sababu hawa vijana wetu, watoto wetu wenyewe wahalifu, kila watapomuona yule askari yuko peke yake, sasa hivi na wao wanajiweka vyengine. Kwa hiyo kamanda wetu Omar tunampenda. Kwa hiyo tunaomba kamishna, umekuja kwa Tomondo, sisemei shehia nyingine, Kamanda Omar apate msaidizi. Kazi anofanya ngumu, Kamanda Omar halali.
Kikaa kama tunavyokaa kwenye bodaboda, wanaweza katoka sungusungu huko, wanakuja mtaani, wanaanza kukamata vijana, wanawakata nywele. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka na sisi vijana tuelezwe kama kuna sheria hiyo kwamba sungusungu atoke huko au askari atoke huko aje mtaani kwamba kamate vijana waanze kukata nywele. Tupewe na sisi ili tujue kuna utaratibu gani hapo.
Wafanyabiashara siku ile walipata shida, lakini hata hapo hao watoto wanakera mitaani. Wanakera kivipi? Wanakaa uchochoroni kuvuta bangi, kukaba watu wanaotoka alfajiri kubwa.
Kampeni ya nyumba yangu haina mhalifu inaendelea katika maeneo mbalimbali Zanzibar, ikiwa na lengo la kukomesha uhalifu katika jamii.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT /2018 /2 /00055 /2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.